Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali Swiss TPH kupitia mradi wake wa TEMPT unaofadhiliwa na serikali ya Uswisi imepanga kutekeleza afua ya kuangamiza viluilui vya mbu ili kudhibiti ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine yatokanayo na mbu. Kuelekea maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo kitaifa huadhimishwa kila inapofika tarehe 25 Aprili kila mwaka. Maadhimisho haya yana kauli mbiu inayosema matokeo ya sensa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Zero malaria inaanza na mimi. Na hapa ninaye afisa mradi kutokea Swiss TPH kupitia mradi huu wa TEMPT. Yeye atakwenda kutuambia ni njia zipi zaidi zimetumika katika uangamizaji wa viluilui hivi. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Ungana nasi.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Dennis Richard Kailembo, ni afisa katika shirika la Swiss TPH ambayo ni Swiss Tropical and Public Health Institute, mradi wa TEMPT kama tunavyoona hapa ni Towards Elimination of Malaria in Tanzania, ambao ni mradi unaofadhiliwa na serikali ya Uswisi. Yes. Mradi huu unafanya kazi chini ya Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa Kudhibiti Malaria na umejikita katika maeneo ya kazi tofauti makuu matano, lakini mojawapo ni kuhusu upande wa vector control au afua za udhibiti wa mbu. Yes. Na mradi huu unatekeleza kwenye upande wa vector control afua ya unyunyiziaji viuadudu. Yes, ambayo ni afua ya kuangamiza viluilui vya mbu kabla hawajakuwa na kuwa mbu wapevu. Kwa sasa afua hii tumeanza kutekeleza katika halmashauri chache, halmashauri za Handeni vijijini, Lushoto vijijini na Tanga jiji. So katika afua hii ya unyunyizaji viuadudu kikubwa kwa Kiingereza inaitwa larval source management, ambayo ina maeneo tofauti. Kuna maeneo ya usafi wa mazingira ambayo nayo inaenda sambamba kwamba kufanya hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya mazingira hayatuamishi maji. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu wa TEMPT na ufadhili wa serikali ya Uswisi, katika halmashauri zinazosapotiwa kutekeleza afua ya unyunyizaji viuadudu pia wamepewa vitendea kazi katika kufanikisha zoezi la afua hii. Na vitendea kazi walivyopatiwa ni kama pampu hizi hapa, zile za kilimo, na viuadudu ambavyo tumechukua katika kiwanda cha Tanzania Biotech Product Limited. Lakini vile vile kila mwanajamii anayepulizia viuadudu amepatiwa pia mabuti na kuna vichoteo vya kuchotea viluilui kwenye mazalia pamoja na kontena ya kukusanyia viluilui.
Mkononi kwangu hapa ni moja ya dawa ambayo inaweza ikatumika hususani kwa wateja walio majumbani ili kutumia zaidi katika kuangamiza viluilui. Ni maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo kitaifa huadhimishwa kila inapofika tarehe 25 April kila mwaka. Nipo katika kiwanda cha Tanzania Biotech Products Limited ambacho chenyewe kinajihusisha na uzalishaji wa dawa hizi za kibiolojia ambazo kwa ukubwa wake hutumika zaidi kuweza kuangamiza viluilui. Tuungane na meneja teknolojia kutokea kiwanda hicho, yeye atueleze ubora wa dawa hii, lakini pia ina usalama kwa kiasi gani kwa watumiaji.
Majina naitwa Engineer Benjamin Kalinga, nafanyia kiwanda cha Tanzania Byproduct Limited. Kiwanda chetu kinazalisha dawa kwa ajili ya kupambana na mazalia ya mbu. Ni dawa za kibiolojia ambazo ziko salama kabisa kwa mazingira, salama kabisa kwa binadamu, salama kabisa kwa viumbe wa aina yoyote isipokuwa tu lava ambao wanaenda kuzalisha mbu. Dawa hii imezalishwa kwa kutumia special bacteria. Tuna aina mbili. Aina ya kwanza bakteria anaitwa Bacillus thuringiensis israeliensis ambayo tunaita BTI, Aina ya pili inaitwa Bacillus sphaericus, naita BS. Dawa yetu ina ubora wa hali ya juu ambayo umeidhinishwa na mamlaka za Tanzania ikiwemo TPRI pamoja na NIMR. Hizi ni taasisi ambazo zinahusika na research kwa ajili ya dawa mbalimbali hasa hizi za kupambana na malaria. Kwa hiyo walishaifanyia research NIMR, dawa yetu ni bora, inaua asilimia viluelue zaidi ya asilimia 95, asilimia 100, 100% kwa research walizofanya wanaua, na wanaua ni lava tu, haui na dudu mwingine wa aina yoyote.